Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika news update hii leo, ambapo baada ya siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kueleza dhaifu ambayo yapo katika maabara ya taifa nchini Tanzania, leo imetoka taarifa kutoka Wizara ya Afya ambayo inasomeka kuwa taarifa kwa vyombo vya habari, uchunguzi wa mwenendo wa maabara ya taifa ya afya ya jamii Dar es Salaam. Kufuatia hotuba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 3 Mei 2020 wakati akimwapisha Waziri wa Katiba na Sheria, ambapo pia alibainisha changamoto za utendaji wa maabara ya taifa ya afya ya jamii, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amechukua hatua zifuatazo. Ya kwanza, amemwelekeza Katibu Mkuu wa Afya kuwasimamisha kazi mara moja mkurugenzi wa maabara ya taifa ya afya ya jamii Dr. Nyambura Moremi na Bwana Jacob Lusekelo, meneja udhibiti wa ubora, ili kupisha uchunguzi. Ya pili ni Mheshimiwa Waziri ameunda kamati ya wataalamu wabobezi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mwenendo wa maabara ya taifa ya afya jamii, ikiwamo mfumo mzima wa ukusanyaji na upimaji wa sampuli za COVID-19. Kamati hiyo itaongozwa na Profesa Eligius Lyamuya kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, na ina wajumbe wafuatao: Profesa Saidi Abudi kutoka Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili, Profesa Gabriel Shirima kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela, Profesa Steven Mshana kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Bugando, Profesa Ludovic Kazwara kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, Dr. Thomas Marandu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Mabura Kasubi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Danstan Hipolite kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, Bi Viora Msangi ambaye mtaalamu wa maabara mstaafu, na Bwana Jafel Sufi mtaalamu wa maabara mstaafu. Kamati hii itaanza kazi mara moja na itatakiwa kuwasilisha taarifa yao kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kabla tarehe 13 Mei 2020. Sambamba na uchunguzi wa kamati hii, shughuli za upimaji wa sampuli katika maabara hii zinaendelea. Imetolewa na Catherine Sungura ambaye ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikali, idara kuu ya afya. Na mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.